Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo ambalo litakusaidia sana kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe umuhimu wa kufanya maamuzi bila woga na wasiwasi kwenye maisha. Watu waliofanikiwa sana, waliofika mbali, ni wale watu ambao wamepata matokeo yale kwa sababu ya kufanya maamuzi yao bila woga. Kumbuka, usipofanya maamuzi kwenye maisha, kuna mambo mengi mabaya ambayo utakutana nayo. Kitu cha kwanza ambacho utakutana nacho kama hasara kwenye maisha, utakosa fursa za msingi kwenye maisha. Utadumaa kwenye nguvu ya maamuzi, nguvu ya kufikiri, kwa sababu kuna kitu, kwa sababu hujaamua, basi unaweza kutojikita kwenye kujielimisha juu ya kile kitu. Lakini pia utapata stress na msongo wa mawazo, kwa sababu utashangaa kitu ambacho ungekifanya watu wanakifanya wanafanikiwa, wewe kwa sababu ya kuacha kufanya maamuzi magumu. Kwa matokeo yako ya kufanya maamuzi magumu yatakupa matokeo makubwa sana hapa duniani. Lakini pia lazima tuelewe hapa duniani kuna mambo ya aina mbili ambayo lazima tuyazingatie. Jambo la kwanza, kuna mambo huwa yanabadilika yenyewe na mengine yanahitaji maamuzi magumu. Mfano, kuna mambo ambayo wewe utasubiri muda utapita na jambo litabadilika lenyewe. Majira yatabadilika wenyewe, masaa yatabadilika yenyewe, kuzama kwa jua kutatokea kwenyewe. Sasa mambo yale ni yale ambayo hayahitaji wewe uchukue maamuzi yoyote. Sasa kuna mambo kwenye maisha yanahitaji maamuzi yako. Mambo gani yanayohitaji maamuzi yako? Ni kama vile kuanzisha biashara, kusoma ujuzi fulani, kutafuta kazi fulani, kuamua kusoma kozi fulani au kuandika kitabu fulani. Hivyo ni vitu ambavyo usipochukua maamuzi kwenye maisha, ina maana matokeo yoyote unayoyahitaji hapa duniani ni ngumu sana kuyapata au kuyapokea. Lakini baada ya hapo lazima ujiulize na utembee na swali hili au utembee na kitu hichi kwamba kwa kila maumivu, kwa kila maamuzi utakayoyachukua kwenye maisha yanahitaji gharama. Yanahitaji gharama. Bila kulipa gharama stahiki hauwezi ukapata matokeo sahihi. Bila kulipa gharama inayostahili, kila wakati utakuwa ni mhanga wa kukosa matokeo makubwa kwenye maisha. Lazima ujue, je, naanzisha biashara fulani lakini kuna gharama gani zinahitajika? Nataka kuwa mtu fulani, nataka kuanzisha huduma fulani, nataka kuwa mfanyakazi fulani. Je, ni vitu gani vya msingi nivizingatie ili nije nipate matokeo ya msingi kwenye maisha? Gharama ukiikwepa, ina maana hata matokeo yatashindikana. Ndio maana lazima ufikie hatua huwa unajiuliza kwenye maisha yako, je, unataka maisha yako yawe ya namna gani? Uwe ni mtu aina gani? Upate matokeo gani? Yale yote yanategemea na maamuzi yako ya leo bila woga, ndio yatakupa either uwe juu au uwe chini, uwe tajiri au uwe maskini, uwe ombaomba au mtu unaye mwenye kila kitu, uwe unayekopesha au unayekopa. Maisha yako, fanya maamuzi magumu leo bila woga, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana kuliko kawaida. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.